Chama cha wamiliki wa mabasi TABOA kanda ya Ziwa kimeelezea changamoto mbalimbali wanazokutana nazo na kuiomba serikali kuweka utaratibu mzuri utakaonufaisha pande zote mbili, hususan mawakala wa kukatisha tiketi kuwa chini yao, kutokana na kundi hilo kuchukua asilimia kubwa ya fedha za bei ya tiketi. Hayo yamebainika katika ziara ya mkuu wa mkoa wa Mwanza Amos Makalla alipokuwa kwenye ziara ya kutembelea stendi ya mabasi Nyamhongolo na soko kuu la Mwanza, ndipo viongozi wa TABOA wakaamua kuelezea kwa uchungu jinsi wanavyoteseka na kundi hilo la mawakala.
Uongozi wa Nyamagana umetugeuka, na mbaya zaidi, aliyetudanganya zaidi ni afisa biashara, kwa sababu ndiye nilipeleka detail na akaniambia hivi, alitueleza sisi na uongozi, msiandike hata vyumba namba kwa sababu mtaenda kugawana wenyewe mnapotenda, msiandike. Sasa yeye katumia ile lugha kutuambia tusiandike room number ili aitumie kama disqualification ya tender book, kwamba hamkujaza room, mtawapaje vyumba hamkujaza room number. Kwa kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tunawaahidi ushirikiano, lakini mtengeneze taswira ya win-win situation. Stendi zipate, halmashauri zipate mapato yake, na sisi tupate kwa mujibu ambao tutakuwa tumekubaliana kwa kushirikiana na LATRA na jeshi la polisi mkoa. Kwa kusema
Kwa upande wake, mkurugenzi wa manispaa ya Ilemela Kiomoni Kibamba amesema kuwa yuko tayari wazungumze ili kupata mwafaka ulio mzuri, na mbunge wa jimbo hilo Dr. Angeline Mabula akatoa ushauri wa nini kifanyike.
Tuko hapa kwa masikilizano kufanya biashara iwe nyepesi. Haya mliyosema mko sahihi, yani nimewasikiliza kwa makini. Kama alivyosema mkuu wa mkoa, mnajitosheleza kweli, yani content imeshiba. Sisi tuko tayari, mimi na wenzangu tuko tayari. Yani sasa hivi, yani kwa kweli mimi kwa kweli mkuu wa mkoa akinipa kibali hapa mwezi kutoka, itabidi tukae kabisa tuyamalize hapa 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 leo.
Kwa hiyo mimi ningeomba na kushauri uamuzi mzuri kwa ajili ya kuweza kutumia vizuri rasilimali hii iliyowekwa hapa, nadhani tutaufikia vizuri ili tuweze kuona matunda ya awamu ya sita katika kuhudumia kwenye sekta ya usafirishaji, lakini pia ajira zimeongezeka na mapato kama walivyosema, japokuwa bado hayajafikiwa yale malengo.
Naye mkuu wa mkoa wa Mwanza Amos Makalla akaagiza uongozi wa wilaya Ilemela na mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Mwanza kukutana kwa haraka ili kutatua changamoto hizo ambazo zitaleta usumbufu kwa wananchi.
Watu binafsi tuwatengenezee mazingira mazuri na wenyewe waenjoy, wafanye biashara wakati ikitoa huduma na wananchi wetu wapate huduma. Ndio kosa tunalolikosea sana. Tunashikilia sheria, tunashikilia kanuni, tunakosa pia kuelewa kwamba sisi tunatakiwa kuwa kinara wa kutengeneza mazingira mazuri ya sekta binafsi kufanya vizuri. Shukuru kwa changamoto zilizotokea Nyegezi, bado mmekuwa na imani ya serikali, na mimi nawaahidi rasmi, bado nina muda hapa. Hawa sio wa kuwachelewesha. Mpigie mkurugenzi wa Nyamagana, mpigie mkuu wa wilaya na afisa biashara. Nikitoka hapa nyewe tunaondoka moja kwa moja ofisini kwangu, tukutane na wale watu. Ambia mkaambie pale mbele yangu. Yaani tukitoka mimi na nyie msafara ofisini kwangu, wale ni wakuta wameshafika pale. Mimi mseme yote ili kikao kitakachokuja sasa. Na hichi sasa, mkurugenzi, nataka nikusaidie. Kile kikao nataka tuunde kakamati katendaji kakushughulikia, maana nilimsikia anasema uandaliwe mchakato mzuri kiasi kwamba wao tutakachokuja kukubaliana mtu asipigwe faini.
Maridhia Ngemela, M24 Online Media.